Wanakuambia kwamba historia inabadilika na hatutakiwi kuishi kwa historia hiyo. Imethibitishwa siku ya jana na klabu ya Simba Sports. Watu waliamini na watu waliishi kwa historia pale ambapo AS Vita waliishia wakiwa nyumbani kwao katika uwanja wa kwao, basi watu wakaenda na dhana ile ile ambayo Simba Sport Club walifanya mbele ya AS Vita walipokuwa pale DR Congo. Wakasahau kwamba uongozi umebadilika, wakasahau kwamba wachezaji wamebadilika, wakasahau kwamba mwalimu amebadilika, na kiujumla mfumo mzima wa Simba umebadilika. Watu walijisahau. Na niliongea hapa katika stori zilizopita nikawaambia Simba wao pia ni binadamu kama ambavyo wapo AS Vita. Simba imepenya sehemu nyingi mpaka kufika hatua ya makundi. Wacha tukaende kuona, na tumeona, na hatimaye zile ndoto zinaenda kutimia. Tumeona dalili nzuri, na unaambiwa kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Kwanza kupata pointi 3 muhimu mbele ya timu ngumu nyumbani kwao, for sure ni kitu kikubwa sana, na tunaamini basi mkazo huo utaendelea. Tunaamini kwamba Simba pia wataendelea kufanya vizuri na watapita katika hatua inayofuata bila mkanganyiko wowote. Mimi bado nina imani kubwa na kikosi cha Simba Sport Club. Bana, siku ya jana kikosi cha Simba Sport Club kikiwa na Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein ambaye alikuwa ni kapteni wa mchezo, Joash Onyango, Pascal Seji Wawa, Tadeo Lwanga ambaye ameacha historia kidogo, Clatous Chota Chama, Mzamiru Yassin, Chris Mugalu, Rally Bwalya, Luis Miquissone, na wale wasabu Kakolanya, Gadiel Michael, Kennedy Juma ambaye dakika za mwishoni aliingizwa na katika nafasi ya kiungo na akaenda kufanya makubwa ya kwake, lakini pia Saidi Ndemla, Meddie Kagere, Bernard Morrison pamoja na Kahata pia ambaye aliingia, basi wameenda kufanya makubwa. Kocha hakutumia mabadiliko makubwa sana kama ambavyo alifanya AS Vita, lakini alifanya mabadiliko kidogo tu kama yale ambayo tulimwona Kennedy Juma ameweza kuingia, lakini pia tulipata akatoka Rally, lakini pia tulipata kumshuhudia Kagere aliingia akatoka Mugalu ambaye amehusika katika goli ambalo Simba wamelipata kupitia penalty, lakini pia tumepata kumshuhudia Kahata naye pia aliingizwa na akaweza kidogo kufanya yake ambayo ameyafanya. Bana, kikosi hicho basi kilienda kuisababishia pia wanaume wale wa AS Vita kupitia kikosi cha kilichokuwa na wachezaji Simon Omossola, lakini pia Osamane Ochara, Vivie Asie, Juma Shabani, Ernest Luzolo, Amede Masasi, Papi Kabamba Shishimbi, Sadio Yakubu, Jeremia Mbui, lakini pia Glody Lipepo pamoja na Felstoni Kalala, huku basi wakiingia uwanjani na wameruhusu kuachia pointi 3 katika uwanja wao, kitu ambacho kwa timu yote kutokea Tanzania haijapata kutokea kwa muda mrefu kidogo. Ni historia nyingine imeandikwa kwamba hakuna timu ya Tanzania iliyokwenda pale Kongo ikaweza kuifunga timu yoyote ya DR Congo kwa miaka hii ya hivi karibuni. Lakini pia nikuambie walikuwa wachezaji takribani 2, 4, 6, 7 ambao ni wachezaji wazao wa DR Congo. Wa kigeni basi walikuwa ni hawa wachezaji wanne peke yake. Bana, hiyo ndiyo Vita kutokea Congo pamoja na Simba kutokea Tanzania. Nipo na mambo 10 ya Ali Kamwe ambaye aliyaona katika mchezo wa siku ya jana Simba ilipoondoka na pointi 3 mbele ya AS Vita nyumbani. Ile ile AS Vita iliyoifunga Simba 5 katika msimu wa 2018 2016 ndiyo AS Vita hiyo ambayo imeweza kuruhusu basi Simba kuondoka na alama 3 za ugenini. Simba on fire. Twenzetu na mambo 10 ya Ali Kamwe na mimi Sports Lady Rehema Hamis. Hipo hivi mambo 10 ya Ali Kamwe, AS Vita na Simba Sports Club. Cha kwanza kabisa Ali Kamwe anakuambia this is Simba, mechi kubwa iliyoamuliwa kwa akili kubwa, pointi 3 za Kibingwa zilizoanzisha safari ya kibingwa Afrika, DR Congo imekuwa nyekundu. Lakini kitu cha pili nilichokiona nakwambia kwamba asante Didier Gomes, dakika 90 dhidi ya Azam zilimpa homework nzuri ya kufanya kwenye mbinu zake. Ameibuka DR Congo na plani ya 4-2-3-1 iliyomkaba Ibenge kwa dakika 90. Wapi kocha wa Simba alifanikiwa sana approach ya 4-2-3-1 ikitengwa kwenye low block defensive system. Ule mnyororo ni balaa, ulifungwa vyema na viungo wawili wa juu wakiwa uhuru au utulivu mabeki wa kati, wakiwapa uhuru au utulivu mabeki wa kati. Kwangu yani kwa Ali Kamwe, kwangu man of the match ni kocha wa Simba, ameshinda mechi yake kwenye mkoba wa mbinu zake. Lakini kitu cha nne ambacho amekiona Ali Kamwe nakwambia kwamba Tadeo Lwanga the brain. Niliposema huyu jamaa anajua sana mpira, kuna watu waliniona nimebabaisha. Lwanga ni ubongo wa Simba kiwanjani, ndiye aliyekata system ya Vita. Kivipi? Achana na uwezo wake mkubwa wa kuziba njia za mipira, achana na akili yake ya kucheza technical fouls. Ubongo wa Lwanga ulifanya kazi kwenye kucontrol tempo ya mechi. Ni kuanzia kwenye kichwa chake mechi ilionekana kama imepoza. Lwanga anajua kuna shida ya kasi kwa mabeki wake wakati. Alichokifanya ni kutega mtego wake wa kuishusha tempo ya Vita kila waliposogea kwenye zoni yao. What a player! Aliyemleta Lwanga anastahili sanamu pale Msimbazi. Lakini Luis Miquissone again amethibitisha ukomavu wake kwenye mechi kubwa. Achana na mchango wake kwenye penalty, kazi kubwa aliifanya kwenye kumsaidia Shabalala kumdhibiti yule beki wa kulia wa Vita Juma Shaban. Mugalu katika somo kubwa alilolitoa leo ni namna bora ya kucheza kama lonely striker. Team ikiwa kwenye low block. Alikuwa bora kwenye kutunza mali, kugombea mpira wa juu na kuwanyima uhuru mabeki wa Vita katika kuisukuma timu mbele. Yule Juma Shabani, kama umri unaruhusu, mwakani a visit Tanzania. Kipande cha mtu chenye roho ya kijasiri kinapotaka kulazimisha jambo. Kuna nyakati nilikuwa namtazama Shabalala kwa jicho la huruma sana. Chama hakuwa na mechi bora sana, alipoteza sana mipira, muvu nyingi za counter attack azilifia mguuni mwake. Mzamiru Yassin, fantastic performance. NB, yani mengineyo ambayo pale ambapo Ali Kamwe anakuwa anatoa yale mambo 10 huwa napenda sana katika kipengele cha NB, yani mengineyo. Anakuambia kwamba Babra mmoja ni sawa na, unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment section wewe kama wewe kwamba Babra moja ni sawa na nani, yani labda ni sawa na timu yetu ile nzima ile ile utakuwa ushanielewa. Lakini pia Gabo Zigamba amemalizia kwa kusema kwamba ni kweli Ali Kamwe yule Juma Shabani kamwachia somo swaiba wangu Shabalala. Bana, hicho ndicho kitu ambacho kimeaminika na Ali Kamwe, mambo 10 katika mechi ya Vita pamoja na Simba. Mimi niendelee tu kusema congratulations, big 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 congratulations Simba Sport Club, kuanzia mwalimu approach aliyoitumia katika kupanga kikosi chake, lakini ameenda kwa kuheshimu mechi, hajaweza kudharau kitu ambacho kimeweza kumpa alama 3 safi sana mbele ya klabu kubwa kama AS Vita. Mpaka sasa hivi kundi A basi Simba Sport Club anaongoza huku basi akiwa na buruza mkia AS Vita ambaye ameweza kupoteza katika mchezo wa kwanza. Wacha tumsubiri Al Ahly pamoja naye Al Merrikh. Hii hapa ni Dream Online TV, endelea kuacha maoni yako hapo chini katika comment section, lakini usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Kwenye mic nilikuwa Sports Lady Queen kutokea Dream Online TV, Rehema Hamisi. Endelea kutufuatilia.